So we want to say hiyo kiwanja ya vijana muachane naye. President, kama muko na pesa yoyote ya kusaidia Kitengela, kuja weka sewage, kuja weka maji. Manyumba enda jenga pahali ingine. Kitengela manyumba ni mingi na watu ya kujenga wako, na tunaendelea watu wakifanya investment in this great town. Number two, mambo ya abductions, watu ya Kitengela waliumia sana. And Reverend, ulisema mambo ya watu kigeugeu. Huyu rais alitugeuka. Na nikumwambia tu rais, wewe ulisema ni Mkristo. Watoto wadogo wanatekwa nyara na kuuawa na serikali yako. This is wrong. How can you profess to be a Christian, to be born again, yet the government that you lead is abducting and killing our children? Hata serikali ya mkoloni ambayo ilikuwa ni ya unyama na ukatili haikuteka watoto nyara na haikuua watoto. So hapo mimi ndio tulianza kupitania na rais, na nikamwambia, these are our children, these are our sons and daughters. You are calling them criminals. They are not criminals. Ile tu wanataka ni haki ya Wakenya, na kwa sababu wewe umemeza upinzani, nature abhors vacuum, wamejitokeza kutetea Wakenya. I had a big problem with President William Ruto over abductions and extrajudicial killings. And if there is one reason, William Ruto, that will make the people of Kenya punish you, and the church is abducting and killing our children, they'll punish you. That one you cannot escape. Hata ukiungana na nani, hata ukitaja mabarabara ambayo iko, hii dhambi ya kuteka watoto nyara na kuwaua. Mimi najua tunaambiwa tukue watu ya kusameana. Biblia inatuambia we forgive many times. But Reverend, I'm having a problem myself. Forgiving somebody who is abducting and killing our children, I have a big problem. Labda utaniombea roho yangu itulie. Because that is very painful. Because these are young children who are innocent. Na hao watoto ni kusema tu wamesema Kenya haitembei vizuri, ama iko makosa ingine wamefanya. So that one we have.